Sweta, acha.
Si unajua Maggie anani harass.
Unaona vitu unaleta hapa.
Unajua anani harass. Wewe simama hapo.
Unaona vitu unaleta.
Wachana na huyo, ni mimi una deal na mimi. Unajua Maggie anani harass? Eh?
Ah, sasa wewe hukuniambia.
Unajua shida yenye hufanya huwa mnawekea mwanamke wakati una cheat? Mbona anani harass hadi?
Lakini bro, unaona vitu unaleta.
Wewe si umwambie kama
Unajua acha nikwambie vitu za familia zinasotiwa na watu wa familia.
Ngoja. Simama hapa. Hiyo wapi? Wapi? Na wacha kujikuna kichwa uongee.
Ah, sio hivyo. Sio hivyo.
Unafaa
Hizi bro, hizi ni zangu.
Shika umupigie.
Unajua nitawaacha hapa mguu wawili nyinyi.
si unasema hakuna kitu.
Basi ushike umupigie.
Ah, wewe endelezeni. Wewe endelezeni.
Mpigie simu.
Shika umupigie.
Ah, wewe nimekupea huyu. Ah, kuwe bibi yako huyo. Ah,
Mpigie simu, pigia Maggie simu.
Bro, bro acha
wewe chukua. Mimi hakuna Maggie napigia Maggie simu nini?
Si umpige simu ako na mtoto wako, mpigie simu.
Nampigia. Wewe si ulimpea off. Wewe si ulimpea off. Mimi hakuna wewe kaa
Nilimpea na mbona hizi text zinapea kwa simu yako?
shika simu yako basi.
wewe.
Na hadi unanipeana mimi hivyo.
Na mimi nimekwambia wewe chukua huyo kama bwanako. Mimi si daktari.
Aya, unafanya kazi ya Uber?
Unajua yeye
Ah, jibu.
alikuwa mfanya kazi wetu.
Unafanya kazi ya Uber?
Alikuwa mfanya kazi wetu. So lazima angeniambia.
Ninajua.
Lazima angeniambia ako na issue.
Kama nani?
Naomba uniamini.
Hapana, lazima Maggie tumuite.
Niamini. Hii kitu isikuje kuvunja ndoa yetu. Na unaona ni huyu jamaa tumepatana naye huyu.
Itavunja. Nani amevunja?
Huyu.
Si ni wewe?
Sio mimi. Yes, ndiye ameanza kuchokora si.
Hata ungekuwa mtoto kama ni wako ni sawa.
Ah ah.
Utalea, lakini kwa nini mfanye hivyo?
Hakuna hapo hakuna mtoto.
Lazima akuje.
Ah, mtoto ni wa Maggie, yeye Maggie ndo anajua kwenye alipatia mtoto. Time alitoka hapo ulimuuliza?
Hi guys, welcome to Kituo Smart KE TV. Tuko hapa na tunataka tusoti mambo yenye ilikuwa hapa. This is just a simple case. Nyinyi ndio mtafanya ikue case kubwa, ikue aje. To my fans, thank you and welcome for this. Na sijataka sana maybe tukue tunafurugana. Jerry yako hapa na Mr. David yako hapa. Si ni kweli? Ama utu David?
Naitwa hiyo.
Unaitwa Mr. David. David, this is your family. Nakumbuka for the first place uliniambia mambo mnasoti, watu wa familia ndio wanasoti mambo, si ndio? But we are here ku make we usikize na bibi yako pia asikize. Kama makosa hakuna, tuwarelease muende. Na kama makosa iko, bibi yako ndiye ataamua ama wewe ndio utaamua, si ni kweli?
Eh.
So mimi ndaweka hii kitu hapa kwa sababu mambo ni ya familia. Sijui Maggie mkiishi na yeye, mimi sikukua. Ndio niwapee time nyinyi wenyewe muulizane maswali, mjibizane. Kama mtahitaji Maggie akuje hapa ni sawa, na kama pia hamtahitaji ni sawa. Si ni kweli? Karibu.
Umenipigia simu na nimekuja. Uko nasemaje?
Nilikuwa nataka uniambie vizuri kuhusu hizo messages zimepatikana kwa simu yako.
Lakini hizo unajua utaniamini mimi ama utaamini wewe kijana?
Tuache kupiga kona, si isha happen. So utanielezea vizuri ndio nione kama
Ah, imehappen aje? Imehappen aje?
okay, text.
Unajua?
Unajua truth itakuset free. So wewe uniambie tu vizuri Maggie kama ni ukweli.
Ah, hakuna, unajua hakuna kitu. Hata wewe tumekalishana na wewe. Tumekaa na wewe hiyo time yote, hiyo miaka yote na haujaipata kitu kama hiyo ikiwa imehappen.
Ni juu sijaishika simu yako.
Itakuwa aje saa hizi ndio inakaa ni kama imehappen?
So tukiita Maggie saa hii utasema tu vile unasema.
Ah ah. Sasa Maggie anatokea wapi?
Ndio nauliza juu messages ni yeye ametuma, si ndio?
Maggie alienda.
Ngoja tuma.
Unajua
Wewe unajibu text Maggie.
ni sawa, ni Maggie ametuma, lakini hiyo
Unajibu yes ama no?
unajua hiyo issue.
Hapana, Maggie ametuma ndio ama hapana?
Maggie ametuma messages.
Aya, nataka so Maggie akikuja hapa utasema hivi unasema.
Ah, unajua sasa hiyo mimi unahusika nayo.
Hakuna kitu. Nilikuuliza anakuita mtoto ni mgonjwa. Wewe
Ah, mimi si daktari.
aya, unafanya kazi ya Uber?
Unajua yeye
Ah, jibu.
alikuwa mfanya kazi wetu.
Unafanya kazi ya Uber?
Alikuwa mfanya kazi wetu. So lazima angeniambia.
Ninajua.
Lazima angeniambia ako na issue.
Kama nani? Mimi ndio mwanamke na nishalea watoto. Si mimi ndio alikuwa anafaa kupigia simu?
Sasa nitajuaje kama hujampigia simu? Mimi sikujua, lakini aliniambia.
Okay, tuseme kama nani?
Sasa si mimi ndo mkubwa hii familia. Si mimi ndo mkubwa wa boma ama wewe umenioa mimi, kati yangu na wewe nani ameoa mwingine?
So alikwambia juu yeye ni mkubwa wa familia.
Sasa tulikuwa tumemwajiri. Mimi ndo nilikuwa namlipa.
Sasa aliniambia
Ana watu wao angeuliza, mtoto ni mgonjwa.
Sasa wewe ulimpea off aende kwanza maternity, aende apate mtoto. Na alipata mtoto. Sasa akanielezea amepata mtoto.
We, kwa nini?
Sasa kama maybe alikuwa na upungufu wa pesa kidogo, ndio maana nikamsupport.
Kwa nini?
Au ukapata hizo messages.
Kama nani? Unafanyanga charity kwa watu wamepata watoto?
Sifanyangi charity. Lakini sasa aliniambia
Kama nani ndo nataka kujua kama nani?
usikue hivyo, usi overreact, usi overreact.
Si sasa niko nimetulia. Magi alikwambia kama nani? Amepata mtoto huyu kama nani?
Aliniambia kama alikuwa mfanyakazi wetu, alikuwa mfanyakazi wetu. Alikuwa mfanyakazi wetu. Ndio maana akanijulisha. Akanijulisha ambacho kinamwapenia.
Aya, na hiyo yenye anasema ataleta mtoto kwa nyumba yangu kwa nini? Mbona? Kwa nini ana insist mtoto ni wako?
Sio hivyo. Si wangu.
Na kwa okay, we si daktari.
Mtoto si wangu.
Jibu, we si daktari. Hufanyi na Uber, hufanyi charity. Mbona akuambia anakuletea mtoto?
Sasa hiyo sasa
Hauendi. So hadi siku zote umekuwa ukiniambia unaenda Mombasa, umekuwa ukienda kwa Magi, si ndio?
hizo ni issue. Sikwangi nikienda kwa Magi. Ni biashara.
Unakuanga wapi?
Si hata wewe nikikaa hapa kwa nyumba unataka pesa. So inabidi nitoke niende nitafute pesa.
Hapana, Magi amesema vizuri kwa text messages. Ulikuwa ukienda. So siku hizi uendi, nini imechange?
Unaniamini ama utaamini chenye umesomewa?
Sitaki kuamini mtu, sitaki kuamini, nataka kuamini hizo text messages, unielezee vizuri. Mbona akwambie we si daktari, we si familia yao?
Hakuna kitu. Hakuna kitu kati yangu na Magi.
Aya, mimi Magi ndo angekuwa mrahisi kuambia kwa sababu si mimi ndo nimemtoa kwa ushago. Si mimi ndo angeambia kuhusu shida yako nayo. Na nilikuwa nimempromise wakati nimempea off. In case of shida yoyote mi nitamsupport. Na si huwa nampigia anasema tu ako sawa.
Lakini kwani kuna ubaya gani kwa yeye kuniambia?
Mbona
Kuna ubaya gani kuniambia?
kubwa sana? Kwa nini?
Ubaya gani iko wapi?
Kwa sababu wewe si daktari, wewe si wao.
Lakini akiwa hapa nilikuwa namlipa.
So kwa hivyo juu unamlipa, Kwani unamlipa hadi akiwa nje?
Akiwa kwa nyumba nilikuwa namlipa. Alikuwa anapata mshahara. Nilikuwa namsupport.
Ama unamlipa kufanya nini?
Sasa haya, ako nje na ako na mtoto na ako na issue na ako na issue.
Wa nani? Mtoto wa nani?
Sasa mimi sijui ni mtoto wa nani? Sijui ni mtoto wa nani.
Haufanyi charity, si ndio? Si haufanyi charity.
Lakini ni vizuri kusupport mtu.
Ngoja, si haufanyi charity.
Wewe ukisupport mtu, wewe uliambiwa utume picha, ukatuma picha za nguo, ukanunuliwa.
Ngoja.
Sasa hiyo nilikuwa na issue naye.
Magi ni shamba gani ananunua?
Sasa Magi hakuna shamba ananunua, lakini sasa issue za mtoto zinatokea wapi?
Zinatokea mahali anasema ataleta mtoto. Huu mtoto ni mgonjwa, kwa nini wewe akuite? Hana watu wao, support ya pesa ama nini?
Alitaka support. Alitaka support ya pesa, alafu pia mawaidha.
Aya, na wewe ni mwanamke?
Juu alikuwa mfanyakazi wetu. Mimi si mwanamke.
Na wewe ni maidha gani unapea mzazi?
Lakini mimi kama si tuko na watoto, tumelea watoto, so niko na experience ya.
Mwanamke? So mi nikipata shida nafaa kutafuta mwanaume ama mwanamke.
Lakini wewe umeolewa.
Ngoja.
Wewe umeolewa.
Oh, so na yeye, oh, ni msichana hajaolewa.
Sasa issue ya Magi alikuwa mfanyakazi na alitufanyia kazi na akatufanyia kazi vizuri. Unafaa ni nini unafaa sasa yeye alinitext na akani request. Sasa unafaa kuona ule moyo mzuri wa ku appreciate.
Saa 6 ya usiku. Saa 6 ya usiku msichana anakwambia mtoto wake ni mgonjwa na siku hizi uendi.
Maybe alikupigia kukupata.
Na niamini, simu yangu ni siku gani imekuwa off?
Haikwangi off, lakini hiyo maybe haikuwa kwa network then.
Alafu haya tuseme yangu ilikuwa off. Option ilikuwa ni wewe ama ni watu wao.
Unajua hiyo siku sikuwa karibu.
Wewe ni wao.
Mi si wao, lakini maybe juu ilikuwa usiku hakupata watu wa kwao.
Sawa, sawa.
Sasa kibahati mbaya ama mi sijui.
Magi anaishi wapi? Anaishi wapi?
Wewe ndo mliagree na yeye na akaenda nyumbani.
Na alikuwa anakuita wapi? Alikuwa anakuita wapi? Juu nasema alikuwa anakupigia umsaidie. So huwa unamsaidia.
Unajua simsaidiani, lakini ni hiyo siku tu tangu atoke hapa kwetu hatujaionana tena. Yeye alinitext hiyo siku akaniambia kuna issue, ni msupport.
Na kwa nini wakati amesema anakuthreaten, mbona unamjibizana unamwambia asiingize familia yako?
Sio unajua
Sijui.
ndio maana nakuelezea ya kwamba unajua ni ile mazungumzo tu kuongea.
Sawa, tufanye hivi.
Ni ile kuongea tu.
So, Magi nikimuita hapa utasema hivyo venye unasema.
Achana stories za Magi kumuita hapa.
Hapana, lazima nijue ukweli.
Stories za Magi acha kuita, achana stories za Magi hapa.
Lazima nimuite tujue ukweli.
Ukweli gani? Ukweli ni wenye nakwambia.
Unaona? Hapana, unatuweka
Hujainipata na issue tena. Sasa saizi ndio umenipata na issue.
na ni juu sijawahi shika simu yako. Hizo siku zenye umekuwa ukienda mimi ninakutrust vizuri, najua mume wangu ako kwa biashara, kumbe uko vitu zako unajibamba tu huko.
Lakini nakuanga hata unajua nakuanga biashara. Unajua kwa hakika.
Sijui, sasa kwa saa hii mimi sijui kama unakuanga biashara.
Lakini ndio na maana nakuelezea Na naomba uniamini.
Hapana, lazima Magi tumuite.
Niamini. Hii kitu isikuje kuvunja ndoa yetu. Na unaona ni huyu jamaa tumepatana naye huyu.
Itavunja. Nani amevunja?
Huyu.
Si ni wewe?
Sio mimi. Yes, ndiye ameanza kuchokora simu.
Hata ungekuwa mwerevu ungekuwa umefuta hizo text messages. Kwa nini hadi kuziweka?
Lakini hakuna ubaya. Juu mimi nilikuwa namsupport tu, hakuna ubaya wenye huko.
Haya, kwa call log yako imejaa namba zenyu zenye huwa mnapigiana. Kuna wakati anakupigia, kuna wakati unampigia kumwambia nini?
Unajua si hivyo. Yeye anani sana sana yeye ndo alinipigia huo wakati.
Hapana, imejaa simu zenu.
Na mimi simpigiangi hata ukiangalia hata,
Nimeona dialed calls na niwe hadi usiku na wakati unampigia.
lakini ni sometimes nikimuuliza atarejea kazini lini.
Wewe ndo unafaa kutafuta msichana wa kazi ama ni mimi?
Sasa usiwe sijui mliagree aje na yeye akaenda.
Ndio nakuuliza, jua msichana wa kazi wakati anafaa kurudi.
Usikuwe hivyo, hii kitu unaipeleka mbali.
Aya, ngoja.
Si eh?
Magi akikuja kwetu kazi, ni wewe ulimtafuta ama ni mimi?
Wewe ndo ulimtafuta.
Nani alikuwa anajua anafaa kupata msichana wa kazi?
Lakini tunakaa bila mfanyakazi.
Na mimi
Naona wewe unachoka na uko kwa biashara, unachoka.
na si mimi ndio nafaa kutafuta msichana wa kazi?
Na watoto wetu ni hawa wanataka mfanyakazi.
Aya, ni sawa, ulikuwa unamuuliza. Ulikuwa una make decision kwa nini peke yako ama niko wako peke yako?
Nilikuwa nikuambie, ni venye sasa si hiyo wakati nikimpigia sikuwa karibu.
Nani alisema nachoka? Nilicomplain nikasema nachoka mimi.
Lastly, lakini sinaona tu.
Ni mimi nilicomplain.
Unajua nilioa bibi, sikuwa mfanyakazi.
Na kwanza ungeniuliza kama you care so much, ungeniuliza kwanza.
Lakini ulikuwa kazi na mimi nilikuwa mbali.
Na unajua
Hiyo wakati mimi nilikuwa mbali.
hakuna hapana, Magi lazima aseme.
Nilikuwa nimesafiri kidogo. So nikakupigia simu.
Lazima Magi akuje na lazima aseme. Mtoto kama ni wako ni sawa, utalea, lakini mzazi, kwa nini ulifanya hivyo?
Ah ah. Hakuna hapo, hakuna mtoto.
Lazima akuje.
Ah, mtoto ni wa Magi, yeye Magi ndo anajua kwenye alipatia mtoto. Time alitoka hapo ulimuuliza?
Nilimuuliza vizuri na juu Magi ni msichana mkubwa. Nilimuuliza tu vizuri mtoto ni wa nani? Ulikuwa unapinga nisimuulize mtoto ni wa nani? Unasema ah, wewe ni mkubwa usimuulize.
Eh, juu ni mtu mzima na ni mtu anajielewa.
Kwa sababu ulikuwa unajua ni wako, si ndio?
Ndio maana nilikuwa nakwambia, unajua huwezi anzia kusumbua mtu mzima.
Kwa nini wazazi wake wangeuliza kama
Lakini akitoka hapa angekwambia ni wangu. Lakini hakukwambia ni wangu. Saizi
si ulikataa nimuulize, ulisema nini? Magi ni mtu mzima usishinde ukimuuliza mtoto ni wa nani.
lakini hufai sini ako na rights zake, hufai kumsumbua.
Kwa nini? Akiwa kwangu ni responsibility ya mtoto na mimi ni mkubwa wake, lazima ningetaka kujua ujauzito ni wa nani.
Au
Mwenyewe anasema nini? Si ulikataa? Ulisema ni mtu mzima.
ndio nakwambia, ni mtu mzima, si ndio? Na hufai kumfuatilia.
Kwa sababu ulikuwa unajua mtoto ni wako, si ndio?
Mtoto hakuwa wangu. Lakini unajua huwezi kazia mtu mkubwa, mtu mwenye ako over 20 years.
Haya, zile vitu ulikuwa unamletea. Niliwahi complain juu nilidhani maybe nilifanyia kazi vizuri ndio maana unamletea.
Lakini si hata wewe time ulikuwa na mimba nilikuwa nakuletea. Na time ulizaa pia wewe ulikuwa unamletea.
Kwa sababu mimi ni mke wake.
Na si hata ulikuwa unamletea.
Na kwa sababu alikuwa mfanyikazi wangu nani?
Aya, mimi namletea kama mfanyakazi na naelewa majukumu yake.
Kwa nini?
Na naelewa ya kwamba anafaa akule vizuri.
Kwa sababu ulikuwa unajua mtoto ni wako.
Si hivyo. Hata kwa nyumba si unajua analetanga matunda.
Kwa nini ulikuwa unaletea Magi na kuna zingine kwa nyumba unamletea zake specific?
Fresh. Fresh unajua unaelewa condition yake venye alikuwa.
Au sisi tukule. Sisi tukule zenye zimekaa.
So mpaka nimletee fresh, nikimletea fresh unajua sasa haizi unajua hali yake tu. So sikuwa na intention mbaya, nilikuwa namletea tu kwa kuwa ako na mimba na ni mjamzito. Sikuwa namletea juu ati mimba ni yangu, hapana.
Ako na mimba yako. Mimi nilikwambia sizai tena ama nilikwambia sina nyumba ndio ukazae huko nje?
Sio hivyo, sio hivyo, sio hivyo.
Na tena unafanya hivyo na mtu wako tu hapo mbele ya macho yangu hivi.
Wacha nikwambie, kuletea mtu kitu, we hata wewe unaweza pelekea mtu kitu. Kuletea mtu kitu hiyo si issue.
Haya, siku ulikuwa haya.
Si kumaanisha ati nikumletea matunda si kumaanisha eti ni mtoto wangu ama ako na mimba yangu, hapana.
Kumbuka wakati
Kumletea ni kuleta akule. Kwa sababu gani? Unaweza pea mtu kitu cha kukula. Kitu cha kukula si kitu ya kushindia eti unafaa uletee huyu ama usiletee huyu. Nilikuwa naleta yote kwa familia. Na yeye namletea fresh kwa kuwa ile ingine imelala.
No, sisi sio si wa maana. Huyo mtoto anazaliwa ndo wa maana kushinda familia yako, si ndio?
Sasa mimi nakuelewa, si unajua mimi nakuelewa na naelewa watoto. So yenye iko, si unajua tunakula.
Haya, ni sawa. Hizo siku
Na naangalia saa zingine naona yenye iko haitoshi, namletea.
haya, niambie, after Magi ametoka kwetu ndo ulianza biashara za kulala nje sana. So nayo utasema nini?
Lakini kulala nje nilikuwa nakupigia simu na kwambia nitachelewa.
Ulikuwa unaenda wapi? Kwa Magi, si ndio? That's haya, ukiwa wapi?
Nilikuwa nakupigia simu na kwambia nitachelewa.
Ukiwa wapi?
Na nakwambia hata naweza kosa kufika kwa nyumba.
Ukiwa kwa Magi.
So unaniambia ni sawa. Lakini si kwa Magi, mimi si kwa, hata sijui Magi anaishi wapi.
Haya, na Magi.
Mimi hata sijui kwao ni wapi, wewe ndio unajua kwao. Hebu piga simu kwao, si ni watu wa kwenyu ujue kama mimi naonekananga huko.
Haya,
Mimi hata sionekanangi huko.
Magi hayuko kwao ushago. Hayuko.
Nilimpea ruhusa akasema haendi kwa ushago.
Ah ah.
Anaenda kwa auntie yake tu hapa around.
Sasa wewe ndo unajua kwenye Magi yako. Mimi sijui Magi yako wapi na silalangi kwa Magi na mia silalangi hata sijui yako wapi.
Na si na oh, nani amesema wewe unalala?
Ni hiyo last time alinipigia simu akaniambia ako na issue.
Unasikia vile unajifunga? Nani amesema wewe unalala? Unasikia vile venye tu unajifunga vizuri?
Nani, sikiza, sikiza nani,
Ah ah.
Unajifunga tu vizuri.
unajitetea sana. Unajitetea sana. Magi ni nani kwako?
Magi ni mfanyakazi wetu.
Mpaka sasa ni mfanyakazi wenu.
Alipewa off.
Alipewa off muda upi?
Sijui
Mbona
waliagree kwanza apate mtoto.
anakuthreaten?
Sasa hiyo maybe ni unajua hawa wanawake wanakuanga na ile msisimuko, ile pressure. Yeah.
Pressure ya nini kama mtoto si wako?
Maybe anaweza kuwa na threaten juu anataka pesa kwangu.
Pesa haya kwa nini?
Anataka pesa kwako kwa nini?
Eh.
Maybe ako na shida ya shida ya shughuli zake ama afya yake ama ya mtoto.
Na mbona akuthreaten? Nini ulimfanyia ndo akuthreaten?
Wewe ni nani kwake?
Magi ni mfanyakazi wetu. Mimi si
Mbona ndo nakuuliza anakuitisha pesa kama nani kwake?
Eh.
Wewe ni bosi wake sahi? Wewe ni bosi wake?
Akirejea kazini atakuwa bosi wangu.
Umulikuwa
Nitakuwa bosi wake. Si sawa? Lakini kwa saa hizi yeye alienda.
fanya hivi. So tunataka tujue mbona Magi ana threaten huyu na mtoto ni wako ama si wako?
Mtoto si wangu.
Basi fanya hivi. Suko namba ya Magi. Tafuta Magi akuja akuelezee ukweli. To make things very simple and easy.
Yangu anaweza kosa kuja. Acha nikupe namba umpigie na
To make things very simple and easy.
Acha nikwambie.
hapana, ngoja.
Acha nikwambie, unajua
Hakuna kitu unaniambia.
Tutapembelezana hapa.
unajua kuna vitu zingine na unajua hiyo hii issue yote ni wewe unaleta.
Nimeleta je issue?
Sasa ulianza ungeniita kando uniambie hizi message naona hapa naruhusiwa kusoma mbele ya mke wako.
Kwa nini? Kwa nini?
Bro,
Sifai kujua.
Vitu zingine tu sort out.
niliuliza ama si kuuliza? Madam, si niliuliza kama naweza soma message.
Hata goja haya tuseme hukuzisoma. Hivyo Magi anasema atanithreaten. Angekuja anipate kwa nyumba peke yangu na ama watoto awafanyie kitu mbaya.
Acha nikwambie kitu moja. Hizi vitu wewe ndio umeleta. So story ya kupigia tena
Madam, fanya hivi.
Hakuna
Magi hapa
Peleka unasema aje?
hizo mambo ni wewe umejiletea.
acha,
Hapana.
Nisaidie na simu yako wapigie Magi.
ona usipigie, ona
Ni lazima apigiwe.
Uko na credit?
maybe Magi ako na mtoto, ona maybe mtoto wake, mtoto wa Magi ni mtoto, ona cheki.
Kama haina ulete hiyo yangu.
Tuache kuleta vitu mingi hapa.
Utaki Magi akuje?
Magi ako kwao na ametulia. Sasa kuna haja gani atoke
Haya,
Unajua, unaona,
hiyo akuja hapa?
na yeye ndiye ana Kas, baba umesema aje?
unasikia hadi anajua Magi ametulia. Unajua aje? Unasikia? Hadi unasema ametulia.
Na assume ako huko, na assume ako huko
Umesikiza madam.
Una assume kwa nini nimekwambia yuko kwa
Umesema aje?
kuna haja gani akuja hapa?
Umesema kama haleti Magi wewe unafanyaje?
Mimi natoka huko.
Basi chukua virako zako uende basi.
Ukae na Magi.
Chukua tu uende basi.
Sio hivyo. Ona.
Kubali tuite Magi ama mimi niende.
Kama unakubali tuite Magi ni za, kama hapana bibi anaenda.
Haya, muiteni basi.
Hatupingani.
Wacha kusema sema hapa.
Madam, andika hapa namba yake. Ndio utapiga na simu 1, sawa? Piga na simu 1 inaandikanga hii simu 1 ndio utapiga nayo. Andika namba ya Magi hapo upige. Andika namba ya Magi.
Wacha nampigia.
Lakini ona, achana na hii jamaa.
Usinishikashike mimi hadi. Niwachane.
Achana na hii jamaa. Achana na hii, ona, ona, ona. Usipige, ona.
Ungefikiria hizo maneno kabla Magi akiwa haya, hakuna.
Acha tu sort out. Haya, twende, haya, ama twende kwa pastor, ama
Tuna sort Magi akiwa hapa. Hakuna. Enda peke yako na Magi wako.
twende kwa pastor tukasort out.
Enda mkiwa na Magi wako kwa pesa na uache hebu songa hapo.
Ona, usipige, ona.
Lazima nimpigie. Kwani unakataa?
Ona, inasemanga heri to solve sisi tukua wawili, to sort out tukua wawili.
Hakuna, hakuna.
Sasa achana na that but achana na hii jamaa.
Lazima tumuite.
Huyu jamaa ndo anatuharibia. Hata una wewe time Magi amekuwa hapa ushai tu suspect.
Okay, sika ni sawa anatuharibia.
Ushai tu suspect. Isipokuwa ito tumatunda alikuwa analeta.
Asiku.
So achana na hii story za Magi.
Unajua shida inakuja ni venye hadi anatuthreaten.
Achana.
Na unajua sorry, hakuna kitu ina change ukicheat. Na hadi mko na mtoto, mi nikiwa tu hapo. Ama mi ni tasa. Si nimekupea watoto wawili?
Lakini usipige. Usipige.
Lazima nimpigie password.
Ni sawa.
Tuweke password.
Niwekee password. Ama nione? Ndio hiyo. Nimeweka. Anakukonfuse usipige.
Unapatana na maskini alafu mkipata pesa ndo anajua kuenda.
Lakini watu wanaongeanga. Hii story unaipeleka mbali, watu wangeongea. Watu wangu wanazungumza.
Achana na mimi ninyamaze.
Watu wanazungumza lakini.
Hello. Sasa Magi,
Weka loudspeaker tusikie. Weka loudspeaker.
uko aje? Uko poa kabisa.
Labda wewe.
Hata mi niko poa.
Ehe, niambie.
Sijui uko wapi sahi?
Niko town tu.
Eh.
Wapi?
Mtoto ako aje?
Mtoto kako poa, ni vile nikamgonjwa lakini si sana.
Oh, pole.
Eh,
Sijui kama unaweza pata mtu unaweza achia mtoto kidogo. Nilikuwa nataka kukuona tu kidogo tu.
Hii saa hii
Sahi sahi tu.
Ai, kwani kuna nini?
Ah, hapana, ni kashughuli, ni kaishu niko nako ka, but si kabaya.
Oh,
Ah, kuna kitu nilikuwa nataka tuongee na hakuna ubaya wowote. Kuna kitu nilikuwa nataka tuongee na wewe.
Aha.
So kaa uko na mtu unaweza achia mtoto, uniambie nikutumanishie gari ukuje.
Aha. Ah, sawa.
Bado uko kwa aunti yako?
Eh, bado niko huko tu.
Ah, so hata si mbali.
Aha.
So nikupe kama dakika 20, 15.
Eh, si utanitumia pin location ama?
Eh, ama uitishe tu Uber nikutumie location ukuje.
Aha. Okay, sawa.
Aya.
Nalipa?
Eh, nitalipa.
Sawa.
Ama hata nikuwekee kwa simu yako.
Sawa.
Ah, sawa.
Haya.
Unaona mambo inaanza kuharibika na mimi.
Siona wewe ndio unafaa, wewe si ndio unafanya hiyo.
Unaniangalia aje? Wewe unaniangalia. Jibu bibi yako vizuri. Madam shika hiyo.
Au uko na familia? Najua nitakuachia bibi ikiendelea hivyo.
Sasa unaniuliza kama niko na familia ndio isaidie nini nini.
Ndio mkae na Magi, si ndio?
Tukae na Magi mimi hapana. Sasa Magi hata siwezi.
Si mambo na kukaa na wewe. Kwanza unajua ingekuwa ni mtu wa huko nje ni sasa. Sasa ni mtu tuko tu na yeye ndani ya nyumba. Pamoja tu kwa nyumba.
Ah, hiyo acha acha hiyo.
So akipita pita hapa tu ulikuwa unamuonaona.
Ah, hakuna kumuonaona, nilikuwa namuonaona.
Yaani
Sasa namuona na niko na wewe.
Unangojea hadi
bro kusema ukweli.
Niko na wewe. Hata wewe
Bro, Magi na huyu nani mrembo?
huyu. Sasa ananiambia story za Magi.
obviously atasema hivyo nikiwa hapa.
Ananiambia story za Magi hapa na huyu.
Hawezi sema. Na wakiwa na Magi atamwambia tu hivyo.
Sasa unajua venye nakwambianga tu vitu tutamu. Si unajua?
Hakuna, najua aje hata Magi.
Si unajua venye wanga na kutreat vizuri.
Obviously ikifika ni wakati hadi mnapata mtoto, si lazima hakuna mambo na kutritiwa.
Ona, lakini si unajua venye wanga na kutreat vizuri. Yeah? Na kupeleka maout hivi, si unajua?
Kwani si hata Magi si umekuwa ukimpeleka
Nimekuwa huyu anakuanga hapa akifanya kazi tu.
wakati ametoka kwangu, si umekuwa ukimpeleka?
Hapana, ako na mimba nitampeleka aje?
Wacha akuje, wacha akuje, wacha akuje.
Nitampeleka aje?
Hadi mtoto ni mgonjwa na huwezi hadi mtumia pesa ya hospitali, ndio maana anakuthreaten.
Sasa namtumia yeye kama nani? Namtumia
So umekuwa ukimtumia, ndio maana ulikosa kutuma akakuthreaten.
hiyo time ali request. Akaniambia ako na issue, anataka nimtumie pesa kidogo.
Na hii yenye anakuthreaten, na hii yenye anakuthreaten kama nani? Hata ndo nauliza kama nani?
Sasa huwezi saidia mtu. Kwani wewe huwezi saidia mtu?
Ngoja, hamfanyi kampuni moja. Wewe sio Red Cross, wewe hufanyi charity.
Lakini alikuwa anafanya kwa nyumba yangu. Alikuwa anafanya kwa nyumba yangu.
Sasa na si ni mimi nilimleta, mimi ndo alikuwa anafaa kupigia simu.
Lakini wewe uko unamlipa, mimi ndo nilikuwa namlipa.
Hata kama si mimi ndo alikuwa anafaa kupigia simu.
Sasa maybe ulikuwa mteja huo wakati. Hiyo ndio kitu nimekwambia.
Na simu yangu, wewe unajua wewe mimi sizimi simu. Simu yangu ijai kuwa mteja.
Network labda.
Hakuna mambo na network.
Ndio maana nakwambia hiyo wakati akanipigia.
Hana watu wao.
Jaribu nielewe.
Siwezi kuelewa mimi.
Achana na stories za Magi huko kwenye anatoka mbali hivyo.
Okay. Ingekuwa ni kucheat ni sawa cheat, lakini inakuja hadi mko hadi na mtoto. Ni nini mimi sifanyi?
Ah, nani wewe ni nini kinako unaamini aje tuko na mtoto na yeye?
Ama ni nini sina?
Wewe unaamini aje?
Kwani huyo mtoto ni wa nani?
Unaamini messages?
Si anakuja?
Ulikuwa unampea ruhusa kila Sunday anaenda.
Ni sawa.
Na akienda saa zingine tulikuwa tunabaki kwa nyumba na wewe.
Hiyo hadi inafanya nikumbuke. Nikijaribu kumuuliza unasema acha kumuuliza, ni mtu mzima. Niache kufuatilia mwenye mimba ni ya nani. Wacha ajilete.
Huwezi fuatilia msichana mkubwa.
Ni sawa, wacha akuje.
Unawezi ajiri msichana umlete kwa nyumba umfuatilie?
Na si akiwa kwangu kwani nani anafaa kumwangalia?
Unafaa kumpea freedom yake. Sasa hiyo ndio kitu nilikuwa nazuilia.
Ni sawa, wacha akuje.
Sawa?
Kama utaongea hivyo unaongea Magi akiwa hapa ni sawa.
Eh, akuje. Mimi hata simpendi.
Ni sawa.
Na siwezi mpenda, niko na wewe.
Uko na mimi.
Nilikupenda, ni nini?
Si ulikubali kupata mtoto na yeye ukiwa tu na mimi?
Wacha kuwa confused. Wewe huyu jamaa ndo anakuchanganya huyo.
Hakuna huyo jamaa.
Ama unampenda, ama wewe unampenda, ama wewe unampenda, unamtaka.
Sawa, ngojea Magi. Ngojea Magi. Ngojea Magi.
Usikuwe hivyo.
Sawa, wewe kama una nini hivyo ni sawa. Kuna kitu ya kuambia watu hapa?
Hiyo huyu ni bibi yangu. Magi mimi simjui. Na Magi chenye najua kuhusu Magi alikuwa mfanyakazi wangu. Alikuwa anafanya kwa nyumba yetu. Na bibi yangu akampea ruhusa aende kwanza ajifungue, alafu arudi kazini. Najua mpaka hapo tu. Hizo stories zingine.
Lakini wewe unaendelea kushughulikia, si ndio?
Sasa hakuna mtu akiomba msaada lazima umsaidie. Na haswa mtu akiwa na mtoto mdogo na ako na issue. So kusaidia mtu si mbaya.
Anaomba msaada na pia wewe unaomba msaada, si ndio?
Hakuna bro, acha hizo story.
Nasaidiana.
Wewe pia unaomba msaada.
Acha hizo story bwana. Wewe ni mwanaume kama mimi, acha hizo story bwana.
Hapana. Sasa
Ingekuwa ni wewe. Acha hizo story bwana.
Sawa basi.
Acha kuongea na hasira.
Sawa.
Si Magi anakuja.
Haya.
Okay, mimi sasa lingine tufanye hivi. So director nipe kamera. So we fanya hivi. Mimi sitaki tuongee sana. Sawa?
Hata mimi sitaki tuongee sana.
Sawa.
Hizi vitu tunaweza Lakini si tu vitu tungesort out na bibi yangu.
Tungoje Magi, sawa?
Sasa story
Si yako hapa si msoti. Kwani ako wapi?
Tuna sort nini? Yeye ataongea na atadanganya. Magi akiwa atasema ukweli.
Sawa basi. Tungoje Magi.
Tuone kama hivyo anarusha mdomo atarusha Magi akiwa hapa.
Basi kuliko tupigane kelele tukozanie heshima hapa, tungoje Magi. My people, mimi nimesema thank you whichever time I've been watching at Kito Smart KE TV.
Sawa.
Wacha tungoje Magi akuje. Tuone umemwekea location Marcus?
Yeah, nimemwekea.
Tukutane next time. Bye bye.